Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Karibu tena Biomedia, tuendelee kuyachambua na kukujulisha mambo mengi ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu hii, lakini kubwa zaidi ni katika ulimwengu wa burudani. Si unajua mwaka tunaenda kuupindua huu, mwaka tunaenda kuumaliza, mambo yamekuwa ni mengi sana mjini. Updates zimekuwa kibao na si kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha updates zote tunazisogeza karibu yako, na tunafanya hivi kwa sababu unastahili na ni haki yako kujulishwa ama kufahamishwa kile kinachoendelea kwa mastaa wote ambao wewe unawapendelea kuwafuatilia ama unawapendelea zaidi. Lakini kubwa ni kuhakikisha tunakujuza kila kinachojitokeza katika mitandao ya kijamii, na kubwa leo ni muunganiko. Sasa hii inaweza nikaiita ni kama Zuchu sasa, si tuseme anashambuliwa ama tuseme anaonewa au kapaniwa, I don't know niweke katika namna ipi sahihi sana, lakini kinachoonyesha ni kwamba tayari watu wameshaanza kuungana kwenda kufight for Zuchu, I mean kufight with Zuchu, kwa sababu kauli aliyoizungumza Zuchu that time design kama watu bado hivi imewakaa mioyoni, design kama watu bado wanaendelea kuzungumza nayo. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na mwanadada Sarah ambaye tunafahamu alikuwa ni ex wa tuseme ni ex wa Diamond Platnumz, mmoja kati ya wanawake ambao walitamkwa wazi hadharani jukwaani kwamba sijawahi kumpenda mwanamke kama huyu na nilimuimbia wimbo. Unaona ni issue kubwa sana na ni wimbo ambao kiukweli ulihiti na Nasibu aliimba kwa hisia sana. Sasa hicho kitu ambacho kilizungumzwa hivyo kilizua mambo mengi sana, haina haja ya kurudia kwa sababu wengi tunafahamu. Lakini anayekoleza chumvi na kutia nakshi kwenye udaku huu ni Mange Kimambi. Unajua kiukweli Mange Kimambi amezungumza mambo mengi sana kwamba Zuchu si type ya Diamond Platnumz, anaweza akaachwa, anasema kwanza ni kabaya. I don't know, sijui. Mimi siamini sana kwenye ubaya kwa sababu ninachokifahamu uzuri wa mtu upo machoni kwa mtu. Unaweza kumuona Zuchu ni mbaya, lakini Diamond Platnumz anafahamu uzuri wake na ndio maana mpaka kesho bado yuko na yeye. Kwa nini asitoke na akaenda kwa mtu mwingine? Bado yuko na Zuchu kwa sababu anajua ni thamani gani alionayo Zuchu na ni kitu gani ambacho Zuchu anacho, yawezekana hata wengine labda hawana kwa wakati huo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu mtu, kuheshimu watu, kuheshimu michango yao, lakini pia kuwapa ile heshima tu kama binadamu kwa chochote ambacho wanakifanya, kwa sababu aliyewaumba ni Mwenyezi Mungu na wote tunafahamu fika kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. So siamini sana kwenye hiyo notion ya kwamba Zuchu ni mbaya sijui nini. Uzuri wa mtu upo machoni kwa mtu. Kibaya ukionacho leo ni kizuri na kinavutia zaidi upande mwingine. Sasa Mange Kimambi bana amekuwa akikoleza sana ile beef. Tunajua wengi tunamfahamu Mange Kimambi akiamua kulishikilia jambo. Na saizi kwa wapenzi wa Mange Kimambi nadhani wanamfaidi sana TikTok kwa sababu ameshagundulia kwamba kuna deal liko TikTok kule. Kwa hiyo anaenda sana live TikTok. Kwa watu wengi ambao huwa wana join TikTok zake, basi huwa moja kati ya topics ambazo anazizungumzia sana ni juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu. Kimchana sana Zuchu kwamba hana chake, hapendwi na stuff kama hizo, na hatopewa heshima ambayo kwa namna moja ama nyingine anaitarajia, kwa sababu kuna watu wengi na kibao ambao wanafahamu kwamba Zuchu si kipenzi cha Diamond Platnumz bali Sarah ndo anayependwa. Sasa Sarah na yeye ameamua kuunga mkono, ameunga mkono ile kauli ya Mange Kimambi na kumjibu Zuchu kwamba yeye muda wowote atakaomtaka Diamond Platnumz basi atarudi kwake. Umeona hii jeuri ya huyu mwanamke? Sijui Sarah naye anajiamini kwa kupitia nini. Anasema yeye muda wowote akimtaka Diamond Platnumz basi atarejea kwake. Na ni Sarah ameamua kuunga mkono kauli ya Mange Kimambi ambaye yeye anasema Sarah anapendwa zaidi na Diamond Platnumz na mpaka leo hii bado Nasibu anampenda Sarah kuliko hata wasichana ambao yuko nao kwenye mahusiano. Kitu ambacho binafsi sikiamini moja kwa moja, lakini ndo tayari inazungumzwa. Tutafanyaje sasa? Inabidi tukubaliane na hali, lakini haimaanishi kwamba tukubaliane na kila kitu. Si kila tunachokisikia ni sahihi, si kila tunaloambiwa tunatakiwa tulisikilize na kulifuata. Hivyo basi hata haya tunayoyasikia hatutakiwi kuyabeba kama yalivyo. Sasa Sarah hakuishia hapo, alienda pia kwenye Insta story yake tena akaweka video ambayo inamuonyesha ni moja kati ya washiriki wa BSS ambaye alikuwa anawania ushindi wa BSS by the way kwenye zile finale za Bongo Star Search. Sasa ni jamaa mmoja ambaye aliimba wimbo wa Diamond Platnumz Kamwambie, na ameimba kwa hisia kali sana. Wakati huu huu pia ni wimbo ambao Diamond Platnumz aliuandika mahususi kwa ajili ya huyu mwanadada Sarah. Sarah ameweka status ule wimbo kwenye Insta story yake na ameandika kwamba mje taratibu. Hiyo ni ya kwanza. Ameweka ndefu kabisa status mbili. Na ya pili ndo anaposema kwamba yeye akimuhitaji na Diamond Platnumz anarudi na atampata muda wowote. Ukirejea nyuma kwenye video ambayo nilikuwekea ama nilikufanyia hapa hapa, nilikueleza yale aliyoyazungumza Sarah na aliyoyaandika. Alizungumza kwamba ifike mahala sasa Zuchu aanze kumuheshimu yeye, kwa sababu asipomheshimu bwana wake ambaye ni Diamond Platnumz anamheshimu kupita kawaida. Na anasema yeye sio timu kuforce, si mtu wa kulazimisha mambo, isipokuwa ameamua kutulia na kuishi maisha yake kwa sababu anafahamu fika Diamond Platnumz muda wowote akitaka kumrudisha anamrudisha. Lakini anasisitiza kwamba yeye hajaumbiwa kulazimisha mapenzi wala hajaumbiwa kulazimisha ndoa, isipokuwa kupendwa ni jadi yake, na anapendwa automatically, kwamba yeye kupendwa bwana ashazoea, ni nyota yake kupendwa. Kwa mtu akimpenda anampenda kweli. Tunajua namna ambavyo ameshusha vichambo kwa Zuchu akisema ameiomba ndoa muda mwingi sana, amelilia maeneo tofauti tofauti ili aweze kupata ndoa, lakini haijawezekana mpaka sasa. Lakini Zuchu naye mwenyewe anaendelea kuwatolea uvivu. Fanya moja ya interview kubwa sana leo na SNS, na alichokizungumza ni kwamba Nasibu akiwa nje ya Tanzania muda wote huwa anamwaza Zuchu, na kweli amekithibitisha hilo kwa sababu wakati anafanya interview Mwamba alipiga simu na alipiga video call, alitaka kuzungumza na mtu wake. So hawa wanaosema si lolote si chochote Zuchu, Nasibu mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz anatambua kwamba ana thamani kubwa na bado anamuhitaji katika maisha yake. Ifike mahala basi watu wakubali kwamba Zuchu ndio muda wake sasa. Sawa, hapendwi, sawa, anafanywa nini sijui na mambo kadha wa kadha, lakini bado ana nafasi kubwa sana sana sana, kwa sababu bado Nasibu anamuhitaji, kwa sababu bado Diamond Platnumz anamuhitaji yeye, na hakuna namna yoyote, hakuna namna iwayo yoyote ambayo anaweza kawa na mtu mwingine yoyote kwa sasa. Natengua kauli kwa sababu hawatabiriki hawa watu bwana, lakini kwa sasa aliyepo ni Zuchu, na tunafahamu hilo wote kwamba Zuchu ndiye ambaye anapendwa na bwana Nasibu. Kwa hiyo tumpe heshima yake na tukubaliane na uhalisia, kwa sababu atakapobadilisha basi atawajulisha, ila kwa sasa tunatakiwa kufahamu kwamba mama la mama ni Zuchu. Una maoni gani ndugu mpenzi mtazamaji? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Je, unaungana na Mange Kimambi lakini pia unamuunga mkono Sarah kwamba Zuchu hana chake? Basi niache kwenye ulimwengu wa maoni. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana tena. Chao.